Kwenye mabasi, discussion ya siasa ikianza, lazima ulete up kuambia jamani, kuna maandamano tarehe 29, tunaenda kukomboa nchi. Mtaani, vijiweni, msiongee tu kulalamika, jamani, serikali imefanya hivi, Tundu Lissu kafanywa hivi, watu wamepigwa leo. Msiongelee hivyo tu, lazima tu sasa hivi conversation iwe kuhusu maandamano ya tarehe 29. Kampeni hii tuweze tufanye pia vipeperushi, yoyote anayeweza print vipeperushi. Ukiona sehemu wamebandika asma picha ya huyo shetani wao, ya huyo ibilisi wao, sijui kugombea urais, bandika na tangazo lako, vimwage sehemu kwenye stendi za mabasi. Yani lazima tufanye hii kampeni, na hii kampeni lazima iwe grassroots. I don't know how to say that. Yani lazima tuelimishane sisi wenyewe mtaani. Jamani, maandamano ni ya nchi nzima, sio Dar tu. Maandamano ni ya nchi nzima, kila Mtanzania popote ulipo, tuelimishane. Kampeni ianze, iwe serious. Habari zenu wa Tanzania, kama mtakumbuka, kama miezi miwili hivi iliyopita niliwaambia tutashinda, shikilieni hapo hapo, tutashinda. Na leo nawaambia Watanzania tunakaribia kushinda, endeleeni kushikilia hapo hapo. Tulianza hii movement tukiwa a very good number of us tukiwa tumeshaamka, lakini leo karibia nchi nzima imeelewa hii movement. Unaona situation tulionayo leo haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea. Karibia pasenti 90 ya taifa halimtaki rais aliyeko madarakani, alafu rais huyo bado ana insist kuiba uchaguzi. Haijawahi kutokea. Naamini ili taifa linaenda kukombolewa. Sasa basi, inabidi tujue tarehe 29 tutakapotoka nje kuingia barabarani na kudai haki, tujue ni kitu gani tunakitaka kifanyike mpaka maandamano yaishe. Mimi kwa ninavyoona mimi, tujiwekee kwamba lazima vifanyike vitu viwili, lazima vifanyike vitu viwili ndio watu watulie na maandamano yaishe. Viwili. Cha kwanza, Samia lazima ajiuzulu. Cha pili, tupate katiba mpya. Hivyo vitu viwili hivi ndio vitu viwili, either vitazuia maandamano ya taifa ama vitafanya maandamano yaishe. Hivyo vitu viwili, Samia ajiuzulu, tupate katiba mpya. Kuna watu watajiuliza kwa nini hujamweka Tundu Lissu kwenye hivi vitu tunavyovitaka. Sijamweka Tundu Lissu kwa sababu hatutaki haya maandamano au hii agenda iwe about mtu fulani au iwe about chama fulani. Tukishafanya hivyo tutagawa watu. Kumbukeni kuna watu kwa CCM wengi ambao hawampendi Tundu Lissu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumegawa watu. Maana mpaka sasa hivi movement iliyopo, hata waliopo CCM wanataka mabadiliko kwenye nchi, wanataka reforms kuanzia kwenye chama chao, kila kitu, yani kila mtu. Na kila mtu mpaka CCM hawamtaki Samia. Kwa hiyo tuhakikishe tunabaki na umoja huu. Na pia kingine nilichofikiri ni kwamba tukishapata hivi vitu viwili, tukishapata katiba mpya, Samia akijiuzulu, automatically Tundu Lissu is out. Kwa hiyo tunakuwa tumeweza kumfree Tundu Lissu bila kugawa watu kwenye movement. Kwa hiyo hivyo vitu viwili lazima vifanyike. Kitu ambacho nataka kuambia Watanzania ni hiki, ambacho lazima mkielewe ni hiki. Kuna mtu mmoja sasa hivi dunia hii ambaye ana uwezo wa kuliokoa hili taifa. Yupo. Ana uwezo wa kuliokoa hili taifa na akatugea hivi vitu viwili tunavyovitaka kabla ya uchaguzi huu, akatugea hivi vitu viwili. Yupo. Huyo mtu ni Samia Idi Amin Mama, au wengine wanamjua kama Samia Suluhu, rais wa Tanzania. Why do I say that? Maana kuna mtu anasema, oh, bunge limeshavunjwa, sio ni nini, katiba mpya Samia atafanyaje? Mimi sio mtu mzuri wa sheria. Actually sio mtu wa sheria, so I'm not sure, labda nimekosea. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kunirekebisha, feel free kunirekebisha. Lakini ninachokijua mimi, kwenye katiba ya Tanzania kuna kipengele kinachosema Baada ya bunge kuvunjwa, tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Kama rais ataona kuna hatari inakuja, kama kuna hatari inaonekana inakuja, rais ana uwezo wa kurudisha ile bunge in session na akafanya haya mabadiliko. Ana uwezo huo. Kwa hiyo Samia sasa hivi alipo hapo, ana uwezo wa kujiuzulu, ana uwezo wa kuliita bunge na kuipa Tanzania katiba mpya na nchi ikaenda kwenye uchaguzi wa haki. Ngojeni niwaambieni mimi ukweli wangu ni kwamba mimi sijali chama gani kitashika nchi, sijali nani atakayeshika nchi, lakini tupewe katiba mpya, twende kwenye uchaguzi wa haki. Kama atashinda CCM ashinde, that means Watanzania wameamua wanaitaka hiyo CCM. Kama atashinda Chadema washinde, kama atashinda ACT ashinde. Tunachokitaka ni katiba mpya, tunachokitaka ni uchaguzi wa haki. Tukishapata hivyo vitu viwili, nchi inabadilika. Hakuna tena mtu wa kuja kuiba mali za nchi. Hakuna tena mtu atakaa auze bandari za Tanzania anavyotaka. Hakuna mtu atakaa auze migodi ya makaa ya mawe kwa mafisadi. Hakuna tena mtu atakaye jipa yeye na mafisadi wenzie contract za wizara ya ulinzi kama ilivyo sasa hivi kwa kina Angela Kizigha. Hakuna tena mtu ataweza kuchota hela hazina na kuanza kuzifanyia anachokitaka. Hakuna tena watoto wa viongozi watakaoweza kujipitisha bila kupingwa kupata ubunge. Hakuna tena wake wa marais watakuwa wanajipitisha pale kupata ubunge. Tukipata katiba mpya, lazima ya mambo yabadilike ili nchi ikombolewe, tuweze kupata hivyo vitu viwili. Kwa hiyo
Inabidi na mimi ni posti kama kioo cha jamii. Tofautisha ya kumposti rais na kuposti uonevu wanaofanyiwa wananchi ni vitu viwili tofauti. Mimi sio mnafiki, alafu mimi siwezi kuona kitu kibaya nikakikalia macho, yani nikakalikalia kimya. No, siwezi kukaa kimya hata siku hii. Kwa hiyo tofautisha, utofauti wa kuposti na utofauti wa kukaa kimya kitendo kibaya kinachofanyika kwa wananchi. Mimi sio mwanasiasa, mimi sina chama na sina chama na sitaki. Understand? Kwa hiyo nitaposti ninachokiona kina haki ya kupostiwa.
Simama majukwani ni wale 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 wale, kupeana madaraka, mtoto mkubwa, mjukuu kumpa huyu, yani wanapeana. Nyie wananchi mko hapo hapo mnatoa macho kama vimbura aliye bwana mlango. Nchi ya Tanzania sio nchi ya kifalme ya kupeana madaraka. Nchi ya Tanzania ni nchi ya Watanzania. Nyie polisi tumeweka madarakani, mko madarakani sio kunyanyasa Watanzania. Mko madarakani kulinda nchi na wananchi wenu. Kuja kupiga wananchi bila kosa lolote ni kinyume cha sheria. Polisi utakiwi kuwa kwenye chama chochote. Ni wajibu ufikirie na ulinde kiapo ulichokilinda. Utailinda Tanzania na wananchi na mali zao, sio kukilinda sio kuilinda CCM na rais na wa CCM wenzao. Haiko hivyo. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote tuna uchungu na nchi, lakini Tanzania sasa hivi polisi hawana uchungu na nchi yetu. Samia hana uchungu na nchi yetu, wala Kikwete wala Salima wala Ridhiwani wala Abduli na magrupu yao yote ya wahuni. Hao wamekuja kuvuruga Tanzania, kuvuruga amani, kuleta vita kwenye nchi yetu. Waondoke madarakani haraka iwezekanavyo. So tarehe 29 mwezi ujao tuko barabarani kuja kupambana nao. Polisi hatuwaogopi, kazi yenu ni kutulinda sisi, tukapambane nao. Mbwaji.
Mimi huu wakili sikupewa kama zawadi. Naamini ziko hatua kadhaa ambazo chama cha mawakili kitazichukua, lakini pia mawakili kwa ujumla watachukua. Lakini mimi binafsi naomba niseme mambo yafuatayo kwamba mimi huu wakili sikuuokota barabarani. Najua maadili ya uwakili ni nini, Hii ni kazi yangu, ni kazi ambayo nimeisomea na naifanya na naiheshimu sana. Kwa hiyo nafahamu maadili ya uwakili, nafahamu nini kama wakili napaswa kufanya, na mambo hayo huwa nayafanya siku zote. Na hata jana kwa busara kubwa sana na kwa uwezo mkubwa sana nilikuwa nikitekeleza majukumu yangu kama wakili. Nilishangaa tu wanaibuka watu ambao baadaye nikagundua kwamba wamejitambulisha kwamba ni maskari polisi, wananielekeza nini cha kufanya nikiwa mahakamani, nini cha kufanya nikiwa kazini kwangu. Kwa mimi naomba nitumie fursa hii tu kuwaambia polisi na wafahamu kwamba sisi huwa tukiwa vituo vya polisi huwa tunawaheshimu sana, na huwa tunajitahidi muda mwingine kuwavumilia hata kwenye mambo ambayo tunaamini pengine wanayafanya tofauti na utaratibu, kwa lengo tu la kuwafanya na wao watimize wajibu wao ili na sisi wengine tufanye kazi zetu maeneo mengine. Sasa naomba tu niwaambie polisi, mimi binafsi na kama nilivyosema, naamini matamko mengine yatatolewa na vyombo mbalimbali ikiwemo Chama cha Mawakili Tanganyika. Mimi binafsi mapolisi hawawezi kunielekeza chochote nikiwa kazini kwangu. Mimi ni afisa wa mahakama, hawana la kuniambia kuhusu kazi yangu. Cha zaidi tu mimi kama afisa wa mahakama nikiwepo hapa mahakamani nina uwezo wa kuwasaidia polisi mambo kadhaa kadhaa, kwa sababu sitegemei kwamba kirahisi tu polisi anaweza akawa anamjua hata jaji kama jaji amevaa suti hajavaa joho lake. Kwa mimi naweza nikaa kwenye nafasi nzuri ya kumwambia askari polisi pengine kaeni pembeni, kuna jaji anapita yule anakuja. Kwa mimi ni afisa wa mahakama, na pengine huko duniani kwa wenzetu kwenye nchi zingine ndio maana mahakama zina mapolisi wake, zina watu ambao wanailinda mahakama. Kwa mambo yaliyotokea jana yanatuma picha kubwa sana. Pengine siku nyingine hata mashahidi huko mahakamani wanaweza kawa hawana confidence ya kutoa ushahidi wao wakiwa huru, kwa sababu wanaamini pia mapolisi wanaweza wakafanya chochote wakiwa mahakamani. Kwa mimi binafsi naomba niseme na niweke kwa uwazi kabisa kwamba naifahamu taaluma yangu na siwezi kukubali kucompromise chochote zaidi ya kwamba nitakachokifanya ni kulinda maadili ya uwakili, maadili ya kazi yangu, kwa sababu ni kazi ninayoipenda na ninayoiheshimu. Na yeyote ambaye atataka kutweza utu wangu, atakayetaka kunifanya pengine mimi nikaishi tofauti na miiko ya taaluma yangu, nitajitahidi kwa njia yoyote kumuonesha kwamba jambo hilo silikubali na sitakuwa tayari kwa kweli kupiga magoti kwenye jambo ambalo pengine linaweza likatweza taaluma hii, sio leo tu, hata katika vizazi vijavyo.
Niwaeleze na kuambia wanachama wote, njooni mahakamani mfuatilie shauri la mwenyekiti wenu, njooni. Na polisi, tafadhali msituchokoze, hatuji kufanya fujo. Njooni, tutakapojaa ndani basi wale waliopo nje watakaa kwa utulivu. Ni wajibu wenu kufanya hiyo crowd management, muifanye vizuri, mko trained ku manage crowd. Kwa hiyo wale ambao watakosa nafasi ndani, hatutagombana, warundikane ndani, watakaa kwenye majani huku, watakaa nje vizuri bila kubugudhi mtu yoyote. Msituchokoze. Na wanachadema na Watanzania, tusikubali kupigwa kama kuku, tusikubali kupigwa kama kondoo, sio sawa, tusikubali. Tukipigwa shavu la kwanza, geuza la pili, lakini kabla hujapigwa shavu la pili, isikilize sauti ya Roho Mtakatifu inayokuambia polepole, yafuata hayo maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo polisi, tafadhali tueleweni na mtusome kwamba tunakuja kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu, hatuji kugombana na mtu. Tutakapokuwa tumekuwa basi mtupange, kaeni chini, tutakaa. Simameni hapa, tutasimama, lakini sio kuwapiga watu na marungu kama vikuku hivi. Hapana, this is not proper. Na hatuwezi kukubali mtu pige pige tu kama majitu mashenzi shenzi tu hivi, hatuwezi kukubali. Kwa hiyo msitufanyie hivyo tafadhali sana. Tuheshimiane hapa mjini. Tunafuatilia kesi ya mwenyekiti wetu, tutakuja, tutaketi kwa amani na tutaondoka zetu kwa amani. Kwa hiyo ninyi ndio msituchokoze, maana sisi hatuji kuchokoza mtu, tunafuatilia kesi hii. Watu wanasafiri kutoka mikoani, kutoka Singida, kutoka Mwanza, kutoka wapi, Mbeya, Bukoba, wamelipa nauli zao kufuatilia kesi ya mtu anayempenda, halafu mnakuja mnawapiga watu kama kuku namna ile. Hii sio sawa, sio sawa. Ninyi ndio mnaotuchokoza na ninyi ndio mnaleta fujo. Lakini sisi tunapokuja tunakuja kwa utulivu, kwa amani kufuatilia. Kwa hivyo wanachama, kwa sababu walipoulizwa na majaji kwamba wameweka zuio, wamesema hawajazuia mtu yoyote. Kwa hiyo njooni, mtakapofika ukumbi ukijaa, hatutang'ang'ania kuingia ndani, tutakaa nje.
Jeshi la polisi, ninyi mmefundishwa kumanage crowd, mtupange tukae, tutakaa chini, tusimame, tutasimama, alafu kesi kisha viongozi tutakuja tutatoa briefing, then watu wataondoka kwa amani, au sio jamani?
CCM, mimi naongea kama mpigania haki. Kwa nini mpige watu? Kwa nini mpige watu? Kwa nini muumize watu? Kwa nini mfanye ujinga kama huo? Huo ni ujinga na upumbavu. Kwa nini mpige mtu? Kwa nini mpige watu? Mtu kama amekosea ni kitendo cha kumkamata na kumpeleka panapotakiwa. Kwa nini mpige mtu? Kwa sababu hana rungu, kwa sababu hana risasi, kwa sababu hana bunduki, kwa sababu hana cha kuwafanya, kwa sababu nyinyi mna bunduki na mna pingu, mna magereza, ndio maana mnaanza kupiga watu. Kwa nini upige watu? Kwa nini upige mtu? Mtu amekosea, mkamate. Mtu amefanya tofauti, mkamate. Zipo huko taratibu, ziko sheria. Sheria ni msumeno, msumeno wake uonekane kwa mtu mhalifu. Mtu amekosea, mmemwelekeza kwamba ondoka.